Baada ya mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kumkuta na kesi ya kujibu aliyekuwa Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu yaani TFF Jamal Malinzi na wenzake wawili katika mashtaka ya kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu na utakatishaji fedha, wakatakiwa kuanza kujitetea. Leo Agosti 13, 2019, Malinzi ndio amekuwa mtu wa kwanza kuanza kujitetea mbele ya Hakimu Mkazi Maira Kasonde huku akiongozwa na wakili wake Richard Rweyongeza. Malinzi ambaye alisimama kwenye kizimba cha mahakama chenye urefu unaoweza kufika futi 3 hadi 4 alianza kujitetea kwa kuelezea wasifu wake. Malinzi ameeleza kuwa alikamatwa Juni 27, 2019 siku ya Jumanne saa 8 mchana, ambapo wakati huo akiwa ni mfanyabiashara wa kampuni ya Cargo Star. Pia alikuwa ni rais wa TFF, pia alikuwa mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu Kagera. Malinzi ambaye muda wote alikuwa katika hali ya umakini ameeleza kuwa yeye ni muhitimu wa digrii ya uhandisi katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 1985, ambapo baadaye aliajiriwa katika taasisi ya serikali, lakini baadaye aliacha kazi hiyo na kufanya shughuli nyingine binafsi. Baada ya kuacha kazi serikalini, Malinzi anadai alijitosa rasmi katika sekta za kimichezo, ambapo mwaka 1999 alianza kujihusisha kama mfadhili wa ngumi za kulipwa. Anaeleza kuwa miongoni mwa watu maarufu waliowatoa katika mchezo wa ngumi ni Rashid Matumla na ndugu yake Mbwana Matumla, ambapo pia aliwaandalia mapambano mengi ya kimataifa na kuwaleta mabondia wengine nchini. Miongoni mwa mabondia wakubwa aliowaleta nchini alikuwa anawatoa katika nchi za Cameroon, Hungary, Uingereza na Afrika Kusini. Akiendelea kujitetea, Malinzi ameeleza kuwa kupitia kampuni yake ya Cargo Star walianzisha mbio za wabunge ambazo zilifanyika kwa miaka 7 hadi mwaka 2004, ambapo kwa msimu mmoja alikuwa anatumia hadi shilingi milioni 100 kuandaa mashindano hayo. Akizidi kutoa ushahidi huo bila kukalia kiti, Malinzi ameeleza kuwa hakuishia katika ngumi na mbio tu, bali mwaka 1999 hadi 2015 alijitolea kuinua mchezo wa golf, ambapo aliwasaidia vijana wadogo wanaobeba mizigo ya wachezaji wa mchezo huo kujifunza na kushiriki mchezo huo. Ameeleza kuwa tamaa yake ya kuinua sekta ya michezo alijikuta akijenga uwanja wa golf mkoani Kagera, sehemu aliyozaliwa, ili kuongeza fursa za ajira ikiwemo kuinua sekta ya utalii. Pia amedai kuwa katika mwaka huo wa 1999 hadi mwaka 2005 alijihusisha na klabu ya Yanga, ambapo mwaka 2002 na mwaka huo 2005 aliweza kuwa katibu wa Yanga. Katika nukuu yake ameeleza kuwa wakati huo Yanga haikuwa na mfadhili, ambapo wakati huo nilihakikisha timu inasafiri, inakula na inapata vifaa. Kwa mwaka inafika hadi milioni 800 kuisaidia Yanga ambayo wakati huo haikuwa na msaada. Simba walikuwa wanatucheka kwamba tunatembeza bakuli. Mbali na kuitumikia klabu ya Yanga, pia alipewa maombi mbalimbali ya kutaka awe mlezi wa timu mbalimbali za kimichezo. Mfano wa timu hizo alizitaja kuwa ni African Youth Sports Academy, chama cha soka mkoa wa Kagera. Je, unadhani kwa nini Malinzi alikuwa akitumia fedha nyingi katika michezo? Malinzi alipoulizwa swali hilo na wakili wake Rweyongeza, alidai kuwa napenda kujitolea kwa jamii. Baada ya kueleza hayo, Malinzi anatarajia kuendelea na ushahidi wake wa kujitetea Agosti 15, 2019 mbele ya hakimu mkazi Maira Kasonde. Kwa update na stori kali kama hizi, endelea kukaa karibu ya mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com na kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Lipotaa kwa nguvu Mikandaba.